Okay, we are doing our fifth documentary, and today we are visiting the families of Abdul Swamad and Maponda's family. So first I want to appreciate for the warm welcome we have received from them, and I want also to appreciate the sponsored for chipping in and helping the family at large.
My name is Abdul Swamad. I am 9 years old. I am in grade 2. I live at Magaoni. I learn at Green Garden Academy.
Kwa majina naitwa Amina Juma Juma, ni mzazi wa watoto watatu. Wa kwanza ambaye ni Abdul Swamad amepata sponsor, anasoma shule ya Green Garden. Wa pili Saidi Alfani anasoma, lakini najitahidi mimi mwenyewe na biashara yangu ndogo ndogo ambayo huwa nafanya kijijini ya hoteli.
Kwa majina mimi naitwa Fatuma Saidi Mwafikiri. Mwanangu ambaye alipata sponsor wa kwanza anaitwa Athumani Juma Maponda, yuko standard 3.
Nashukuru walionisaidia kuniletea vitabu, kalamu, uniform.
Sasa kazi zangu ambazo nafanya ni hizi za upishi, na mimi napitia changamoto ya ulemavu. Sasa siwezi kazi nyingine, ni kila asubuhi nikiamka nije nikae hapa nipike, nipate riziki, watoto wakitoka shule wale.
Watoto wangu wote watatu nimewalea mwenyewe, na hao wazazi wenzangu ambao nilizaa nao hawajukumiki kama mababa, mpaka tufanye kusukumana. Na changamoto ya huyu mtoto ambaye anasoma, hao watoto ambao wanasoma, hatuna stima kwa nyumba, so inabidi wakija ile jioni tu wafanye homework kabla kiza hakijaingia.
Hii gari wakati ilipokuwa inaanza, ilikuwa inaanza tu na watoto kidogo hawa wangu peke yake. Lakini kuna majirani nao wakapendezewa, wakaniuliza, nikamwambia hiyo shule iko sehemu fulani na ukifika utajieleza na utapata huo msaada. Sasa hii ikifika hapa gari imejaa, imejaa kabisa. Kwa hivyo tunaomba pia hiyo gari sasa hii kuwa ndogo iongezewe iwe kubwa.
And we have talked to the family, and they are very appreciative for the things we have been doing to them as a school, and also the sponsorship. When we were here last time, the mother is disabled and she was having difficulties on where to release herself. And we are very thankful for the sponsor who jumped in. And today, the mother have somewhere where she can help herself comfortably, and she's very appreciative for what the sponsor did to the family.
Nilikuwa napata shida na pahali pa kuchuchumaa kujisaidia choo kikubwa. Pia nashukuru sponsor wangu alinisaidia akanipatia pesa kiasi na mimi nikasaidika nikajenga choo. Sasa nikienuka hapa nikifika nasaidika baba. Kwa hivyo natoa shukrani kubwa sana. Mungu awabariki, mzidi kutusaidia.
In this family, we have around 4 sponsored kids. 2 belongs to the grandmother and 2 to the daughter to the grandmother. They have shown us what they do on a daily basis to make ends meet and also help the kids. And as a school, we just want to thank the sponsors for helping them. And we have realized there are other kids in the family who are yet to get sponsorship. It's just our plea and prayer that the other kids also can be able to get sponsorship.
Here is Athman Maponda. Athman Maponda has been in medical conditions, and the kid is suffering from lung enlargement. And I want to thank the sponsor for chipping in, because Athman is now can come to school on a daily basis and can also access all the learning resources.
The documentaries we have been doing are very positive because from them we have been able to help more kids. Like our last episode, sponsors jumped in and almost over 10 kids got sponsorship. And it's a process that we want to continue doing until many kids get the needed help. Otherwise, thank you so much, and may God bless everyone.